Asifiwe. Vigelegele havitoshi mbele za Bwana. Mmeuona mwaka mpya, mpigieni Mungu vigelegele. Tunamkaribisha mwimbaji mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeuona mwaka mpya. Haleluya. Amen. Basi nami nitaimba wimbo wa mwaka mpya. Karibu studio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Karibu praise, tunakwenda kusifu. Tumsifu Bwana katika roho na kweli. Karibuni praise.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema Bwana Yesu asifiwe tunasimama wote kwa sababu ni muda wa kusifu. Tukamsifu Mungu wetu maana yeye anastahili sifa, aliyetupa nguvu na uweza na mamlaka. Haleluya.
Amen.
Baba Mesia hakuna kama wewe.
Mesia hakuna kama wewe.
Mesia hakuna kama wewe.
Baba Mesia hakuna kama wewe.
Mesia hakuna kama wewe.
Baba Mesia hakuna kama wewe.
Mesia hakuna kama wewe.
Baba Mesia hakuna kama wewe.
Mesia hakuna kama wewe.
Baba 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 Mesia hakuna kama wewe.
Watupenda Mesia hakuna kama wewe.
Baba Mesia hakuna kama wewe.
Baba Mesia hakuna kama wewe.
Baba Mesia hakuna kama wewe.
Oh Baba Mesia hakuna kama wewe.
Baba Mesia hakuna kama wewe.
Umetupa pumzi na uhai, hakuna kama wewe.
Baba Mesia hakuna kama wewe.
Umetupa nguvu na uweza, hakuna kama wewe.
Baba Mesia hakuna kama wewe.
Tena tumeuona mwaka salama, hakuna kama wewe.
Baba Mesia hakuna kama wewe.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu we, twakupa sifa tukisema
Hakuna Mungu kama wewe.
Baba twakuinua tukisema
Hakuna Mungu kama wewe.
Yesu we, twakupa sifa tukisema
Hakuna Mungu kama wewe.
Baba twakuinua tukisema
Hakuna Mungu kama wewe.
kweli hakuna, hakuna kama wewe.
Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Kama wewe.
Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Mungu kama wewe.
Yesu we, twakupa sifa tukisema
Hakuna Mungu kama wewe.
Baba twakuinua tukisema kweli hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Mungu kama wewe.
hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Kama wewe.
Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Kama wewe.
Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Kama wewe.
Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Kama wewe.
Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Kama wewe.
Mungu kama wewe.
Haleluya, haleluya. Ale upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe.
Upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe.
Upendo wangu na Baba kamwe.
Upendo wangu na Yesu hauna mipaka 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 kamwe.
Wote tuende namna hii. Tunamalizia namna hii. 1 2 3, twende wote. Aha. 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 Haleluya. Usifiwe.
Haleluya, usifiwe.
Haleluya. Usifiwe.
Haleluya, usifiwe.
Haleluya. Usifiwe.
Haleluya, usifiwe.
Haleluya. Usifiwe.
Haleluya, usifiwe.
Haleluya, haleluya. 1 2 3, twende. Ehe, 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 ehe. Aha, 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 aha. Baba twakuinua tukisema
Hakuna Mungu kama wewe.
Yesu twakupa sifa tukisema
Hakuna Mungu kama wewe.
kweli hakuna,
Hakuna kama wewe.
hakuna, hakuna kama wewe, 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 hakuna kama wewe.
Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Mungu kama wewe.
Baba
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
kama wewe Mungu, hakuna kama wewe Mungu, kama wewe, hakuna kama wewe.
Kama wewe. Kama wewe. Kama wewe. Kama wewe.
Haleluya, haleluya.
Kama wewe.
Tunafanya hivi, tunafanya hivi. Ya mwisho, ya mwisho, tunaweka maiki chini. Wote weka maiki chini. 1 2 3, twende wote. Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Yes, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise and worship watarudi tena hapa, atatuongeza katika kuabudu. Na kwa sasa msiondoke bado, praise bakini hapa. Praise and worship team rudini hapa. Nimegundua kumbe mic haisikiki kule nyuma eh. Kule nyuma mnanisikia? Donald unanisikia? Maana niliona praise wanaenda tu, wakati mimi nasema praise warudi, naona wanaenda tu, nikahisi kwamba hawanisikii. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa baraka ambazo mwanadamu hawezi kufanya. Yesu haufananishwi na kitu. Yesu fananishwi, wewe haufananishwi.
Bwana haufananishwi.
Wewe ni na kitu kingi, haufananishwi. Bwana haufananishwi, haufananishwi, haufananishwi. Damu Ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu yake Bwana inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena, hakika inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Oh, yaweza komboa. Damu yaweza komboa. Damu yaweza komboa. Damu yaweza komboa. Damu yatakasa. Damu yake yatakasa. Oh, damu yatakasa. Oh, damu yatakasa. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Oh, damu yake Yesu. Hiyo damu yake Yesu. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Uratakasairnima. Yeseremo koria kasakara na mandoria basa. Desandara makoria kasandara mosia. Botana na makuri kasa. Mfalme wa wafalme, Mungu wa rehema, Baba wa neema, tunakuja kwako e Jehova katika asubuhi kwa mioyo iliyopondeka, kwa mioyo iliyonyenyekea, maana ni wewe uliye mfalme katika maisha yetu, maana ni wewe uliye mkombozi. Tunaomba rehema zako Bwana. Saa hii tunaposimama mbele ya madhabahu yako takatifu, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba uturehemu e Bwana, ututakase kwa damu yako, damu yako inenayo mema ikatutakase katika asubuhi ya leo. Bwana, tunafungua mioyo, tunafungua na nafsi zetu mbele za madhabahu yako takatifu. Bwana, ukatuhudumie kwa damu yako takatifu na kwa mwili wako Kristo, ukaumbe ndani yetu uzima udumuo katika jina la Yesu Kristo. Mfalme na Mungu wa rehema, tunaomba Bwana ukaturehemu na kututakasa kwa damu yako, ukatustahilishe katika wakati huu kusimama patakatifu pa patakatifu pako kwa utukufu wa jina lako, e Kristo Yesu Mfalme. Amen. Amen. Tunakwenda kwanza kushiriki ya Bwana. Naomba kila mmoja ambaye yuko tayari kwa ajili ya kushiriki basi atakwenda kushiriki. Haleluya. Amen.
Umo sifu Bwana,
Walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, huu ndio mwili wangu, twaeni mle kwa ukumbusho wenu. Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka ambayo Bwana uliitoa kwa kukubali mauti ya msalaba, ukautoa uhai wako ili sisi tukapate kuwa hai. Na Bwana uliweka kielelezo hiki cha kuumega mkate kama ishara ya kuugawa mwili yako kwa ajili ya wengine. Ninakushukuru Mungu kwa sababu kwa mwili wako e Bwana sisi tunakombolewa, kwa mwili wako e Kristo sisi tunaponywa. Asubuhi hii watoto wako tunapokwenda kushiriki mwili huu, Bwana uzima ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Vivyo hivyo, baada ya kula, alitwaa kikombe, akashukuru akisema, kikombe hiki ni kikombe cha agano la damu yangu ambayo inamwagika yenu. Twaeni mnywe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya damu yako ambayo ilimwagika pale kwenye msalaba wa aibu, kwa mateso makubwa, kwa kuchomwa na misumari na kwa mkuki na kwa miiba ya taji kichwani. Kumwagika kwa damu yako e Bwana kulikuwa ni ishara ya ukombozi wa maisha yangu, ishara ya ukombozi wa kila ambaye anakuamini. Damu yako e Bwana imetamkwa kuwa ni damu ya agano jipya, damu inayofuta nguvu ya maagano mengine yote yaliyopata kutolewa kwa kumwagwa kwa damu za ndege na wanyama na wanadamu. Kwa damu yako e Kristo Yesu tunaoshwa. Kwa damu yako e Bwana tunatakaswa. Kwa damu yako e Mfalme tunasamehewa dhambi. Lakini kwa damu yako tunafuta kila aina ya usajili uliofanyika kwa sadaka ya damu kwenye madhabahu za kuzimu, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu damu yako inatukomboa na kututakasa. Asubuhi hii Bwana, tunapokwenda kushiriki kikombe hiki, Mfalme wa wafalme, kikombe hiki kikafanyike ishara ya damu yako kupenya ndani ya miili yetu na kusababisha ukombozi na kusababisha utakaso na kusababisha uzima na kufuta kila aina ya roho zinazosumbua kwenye maisha ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa sababu utatenda zaidi ya vile ambavyo nimeomba, kwa utukufu wa jina lako. Amen. Basi mashemasi, naomba tuje hapa ajili tayari kwa utumishi huo.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya, viumbe vipya naona damu ina nguvu, imeharibu Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka, naondoka dunia, nuruni mwa mbingu, na moyo safi, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Hicho kijito, kijito cha utakaso, nizame, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema, neema ya ajabu mwanadamu na Bwana Yesu, na Bwana Yesu kujua Yesu wa msalaba. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Mfalme na Mungu wa uweza, wewe uliye mkuu sana katikati ya miungu, wewe uliye wa mamlaka kuliko mamlaka zote za dunia hii, tunaliadhimisha jina lako Yesu, tunakutukuza mfalme wetu. Pendo lako e Bwana ni pendo lisilofananishwa na pendo litokalo kwa mwanadamu awaye yoyote. Wewe ni pendo, ulitupenda e Bwana, ukautoa uhai wako kwa ajili yetu. Nasi e Mfalme, tunaposhiriki mkate na kikombe e Mfalme, tunakumbuka sadaka uliyoitoa Mfalme kwa ajili ya ukombozi wetu, kwa ajili ya uzima wetu. Tena e Bwana, ulisema ya kwamba imekwisha, kwa sababu magonjwa yamegongelewa msalabani, maumivu yamegongelewa msalabani, na mauti hayana nguvu tena, maana ulifufuka kutoka kwa wafu, ukatoka kwa mkogo, ukaushangilia utukufu kwa sababu ya ushindi kwa ajili ya maisha yetu. Mfalme, tunatambua ya kwamba sisi tu washindi na zaidi ya washindi katika wewe Kristo uliyetushindia kabla. Utukuzwe Jehova. Asante kwa sababu damu yako iko hai hata leo. Damu yako iko hai hata leo. Damu yako inatenda kazi hata leo. Damu yako inanena mema hata leo, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mfalme na Mungu wetu, nitambua ya kwamba mamlaka iliyo katika damu yako inasababisha mabadiliko, inasababisha uzima, inasababisha uponyaji. Nguvu iliyo katika damu yako inaleta ukombozi, inaleta utakaso. Nguvu iliyo katika damu yako inatutoa utumwani, inatutoa matesoni, katika jina la Yesu. Kwa ishara ya kushiriki kikombe ambacho tumeshiriki asubuhi ya leo, ukawepo uzima mpya, ukawepo uponyaji mpya, ikawepo nguvu mpya ya kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Hebu mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shangilie Bwana Yesu kwa vigelegele. Amen. Amen. Naomba tusome kauli mbiu ya 2026. Mbiu tusome 1 2 3.
Kanisa la Pentekoste Tanzania.
Shalom Tabernacle. Ee Bwana Yesu, unaifundisha mikono yangu vita. 2026 nitapigana vita hadi ushindi wangu upatikane. Zaburi ya 18 mstari wa 34 hadi 49. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu kauli mbiu hii inakwenda kuwa halisi, inakwenda kuwa kweli katika maisha yangu kwa mwaka 2026. Neno hili e Bwana linakwenda kuwa hai kwangu.
katika jina la Yesu Kristo. Halitabaki kuwa bango la kawaida, bali Bwana neno lako hili linakwenda kuwa hai kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Basi kwa sababu muda wetu umekwenda, naomba tukae na mfungue pamoja nami kitabu cha Zaburi. Sio Zaburi, twendeni Mithali. Mithali 29. Kitabu cha Mithali sura 29. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 29 mstari wa 18. Mstari wa 18. Mithali 29 mstari wa 18. Tumepapata? Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Naomba turudie tena. 1, 2, 3. Haleluya. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako li hai. Neno lako e Bwana ndiwe uliyesema ya kwamba kila litokapo huyatimiza makusudi ambayo kwalo unayatuma katikati ya wakuaminio. Ninakushukuru Mungu kwa sababu neno lako ambalo liko hai linakwenda kuwa hai ndani yangu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Andiko hili tunalifahamu tulio wengi kwa sababu tumewahi kulisoma. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Watu wanapoteza control. Watu wanapoteza uelekeo pasipo maono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusome kitabu cha Habakuki sura ya pili. Habakuki sura ya pili. Wangapi wamempata Habakuki? Sura ya pili mstari wa pili. Na penyewe tutasoma kwa pamoja. Jamani, tumeipata Habakuki 2:2. 1, 2, 3 tusome. Turudie tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Njozi nayo huwa ni kama maono, uelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama kanisa, kanisa lisipokuwa na maono, kanisa likikosa maono, kanisa litashindwa kujizuia, litakosa wazungu wanachoita self control. Bwana asifiwe. Tutapoteza self control. Kwa hiyo kila mwaka mwezi Januari tunapewa kauli mbiu.
Kama kigezo cha kuutazama uelekeo wa mwaka kuanzia mwezi Januari. Tunautazama uelekeo wa mwaka kuanzia mwezi Januari. Haleluya! Na kila ambacho Mungu anakuonyesha kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya mwaka, Habakuki anasema hayo mambo unatakiwa uyaandike kwenye ubao, yawe wazi kwa kila mtu aweze kusoma. Ndio maana na sisi kauli mbiu tumeiweka hapa. Akija mgeni atasoma, atajua sisi tunaendaje mwaka huu. Na sisi wenyeji tunaendelea kusoma na kutafakari na kuhakikisha kwamba haya yaliyowekwa kama maono yanatimia kwenye maisha ya mtu binafsi, alafu yanatimia katika kanisa pia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo maono ya kanisa kwa mwaka hayawezi kuwa ni mali ya mchungaji au mali ya wachungaji. Maono ya kanisa ni mali ya kanisa. Haleluya, ni mali ya kanisa. Tatizo sio kukosa maono, bali ni kutokupanga maono ya mwaka. Leo hapa ninavyohubiri hapa mjue ndio nimeshaanza baraza la kanisa. Haleluya, nimeshaanza baraza la kanisa. Leo hii tutayaandika kwa pamoja mambo ambayo tunataka tutembee nayo mwaka 2026. Tutatembea katika hayo, maana tutakuwa tumeyaandika, nayo yatakuwa ni maono yetu, na sisi sote tutatembea katika hayo. Haleluya, haleluya. Labda niwatajie malengo machache ambayo tunayakusudia mwaka 2026 tutembee katika hayo. Haleluya. Mambo manne. Mambo manne. Kwa hiyo hata katika mazungumzo yetu leo yatadondokea kwenye haya mambo manne ya mwaka 2026. Haya ni kama malengo yetu, na tukifika mwisho wa mwaka tutajitathmini kwenye haya mambo manne. Jambo la kwanza, uhai wa kanisa lolote uko katika mahusiano ya karibu na Mungu wetu. Jambo la kwanza la msingi litakalotufanya tuendelee kuonekana sisi ni kanisa ni ujenzi wa mahusiano ya karibu na muumba wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ndipo pale ambapo lile andiko linalosema kwamba mguu wangu hautaondoshwa mahali nilipoweka litakapotimia kwenye mahusiano yetu na Mungu wetu. Na namna ambavyo tutajenga mahusiano na Mungu wetu ni kupitia maombi. Haleluya. Haleluya. Tutajenga mahusiano na Mungu wetu kupitia maombi. Mahusiano yangu na Mungu hayatokani na tangazo la mtu wala utambulisho wa mtu yoyote, kwamba huyu ni Mpentekoste, huyu ni mwanashalomu, huyu sijui ni kitu gani. Hivyo vyote haviwezi kunijengea mimi mahusiano na Mungu, isipokuwa uhusiano wangu mimi wa jinsi ninavyozungumza na Mungu. Na mwaka huu tunataka tumu-experience Mungu, tumuone Mungu akisikia maombi yetu, kwa sababu atakuwa akitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni eneo la kwanza la kurudisha mahusiano. Na wewe ni shahidi ya kwamba wakati fulani unapojihisi uko mbali na Mungu, uko mbali na Mungu, unajua kabisa sababu ni nini. Haujawahi kuwa na muda wa karibu na Mungu wako. Ukaribu wa wewe na Mungu uko kwenye mazungumzo, na mazungumzo yetu na Mungu ni katika maombi. Hivyo mtu anaweza akaathirika kiroho, akapungua kiroho, akashuka kiroho kwa sababu mahusiano yake yameharibika. Na mahusiano yake yameharibika kuanzia wapi? Kwenye kutamani kuwa na Mungu kwenye muda wake binafsi, kwenye kutamani kuwa na Mungu kwenye makutano ya pamoja ya kanisa. Na hata mtu mwingine anaweza akaja akasimama hapa akaishi na sisi kwa muda wa wiki moja tu, akajua mahusiano yetu sisi kama Shalom yalivyo dhaifu kwa Bwana. Unapojikuta wewe mwezi mzima kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 hauna mahusiano na Mungu wako kwenye mazungumzo, hauna muda wa mazungumzo na Mungu, ukiachia yale mahusiano yako binafsi ya kujitengea muda wa kuzungumza na Mungu, Unajua hata na mahusiano yale ya pamoja yale ya kuja hapa kanisani kwa ajili ya maombi na nini, mwaka 2025 tumekuwa dhaifu sana kwenye hilo eneo. Hapo mahali ulipokaa hapo, zungusha kichwa chako, tazama Shalom. Hapo ulipo, tazama watu walioko hapa Shalom. Geuka watazame. Kama waone vizuri, simama uangalie. Haleluya. Hao watu uliowaona, umeona, umepata picha idadi yao? Gawanya kwa 8. Hiyo idadi uliyopata gawanya kwa 8, ndio ambao wanakujaga kwenye maombi. Mchungaji ana hukumu eh? Kwa hiyo maono yetu mwaka 2026 kiukweli tusimame kwenye maombi. Tusimame kwenye maombi. Yaani hii kauli mbiu hii tutafika Desemba 31 tunaiona haiko hai, haijatenda, kwa sababu mimi sijaweka azimio binafsi la kusimama kwenye maombi na Bwana katika mwaka huu. Mimi binafsi, na hatuwezi kufanikiwa kama kanisa kama mtu mmoja mmoja hata simama katika hilo. Hilo ni jambo la kwanza nimelisema, maombi. Jambo la pili 2026, na ili tutalitengenezea mkakati kwa kushirikiana na wenzangu wa kusifu na kuabudu. Mwaka 2026 tunatamani Mungu atusaidie tujifunze na tujue namna ambavyo tunaweza tukauona uweza wa Mungu na mamlaka ya Mungu kupitia kwenye sifa tu. Katika kumsifu Mungu. Katika kumsifu Mungu tutakuwa na ibada ambazo tunaingia hapa kanisani kuanzia mwanzo mpaka tunamaliza, tunasifu tu. Utasomwa mstari kama nilivyosoma sasa hivi. Baada ya kusoma huo mstari tunaanza kumsifu Mungu mwanzo mpaka sadaka. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu Mungu amesema anakaa katikati ya. Na unajua mtu ambaye anaingia hapa kanisani wakati mchungaji ameshasimama kwa ajili ya mahubiri hatafanana na mtu ambaye alikuwepo wakati wa maombi saa 3, akawepo wakati wa sifa na akawepo wakati wa neno. Hawafanani. Wewe jibaraguze tu, hatufanani. Wewe uko tofauti sana ambaye umeingia wakati mhubiri kasimama hapa. Na ni vizuri mtu akajitafakari mwenyewe mwaka 2025. Hivi wewe mwenyewe hapo ndani ya moyo wako ni mara ngapi umekuwepo kanisani wakati wa maombi yale ya saa 3? Yale maombi ya saa 3 sio kwa ajili ya watoto, sio kwa ajili ya praise and worship team, ni kwa ajili ya Shalom. Ni mara ngapi umekuwepo hapa kanisani saa 3 kwenye maombi? Na siwaambii mnyooshe mikono, ila wewe mwenyewe unajua kwamba ile ni ibada ambayo wewe ulishaifuta siku nyingi sana, uliweka mbali na wewe, haikuhusu wewe. Kinachokuhusu ni neno la Mungu. 2026 tunataka tumsii Mungu atusaidie. Haleluya, atusaidie kwenye hayo maeneo, maeneo ya maombi, lakini maeneo ya kumsifu Mungu. Unajua hapa waimbaji wanaweza kapewa semina wakafundishwa wakafundishwa, lakini kule sisi tuko kwenye shida. Yaani kule tuko matatizoni, yani watapata shida sana. Kwa sababu kila wanachofanya hapa ni kama show ya mabondia. Mabondia pale wanapigana kuanzia saa 2 mpaka saa 6 usiku, mtu kakaa tu kwenye kiti hivi anawaangalia tu. Mwaka 2026 tutamsifu Mungu. Kama inabidi hivi viti tutavisogeza kule nyuma kule. Sukuma viti kule kwa anko, sisi tunabaki hapa kwenye uwanja hapa. Haleluya, kwa ajili ya kumsifu Mungu wetu. 2026 ni lazima tumsifu Mungu. Yoyote ambaye anajisikia uzito kumsifu Mungu, Mungu atakwenda kumkomboa mwaka huu. Yeyote ambaye anaona praise wanaimba muda mrefu, sasa ndio utapata mateso, maana utaimba kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunajua kwamba Mungu wetu anaketi katika sifa. Haleluya. Jambo la tatu. Jambo la tatu mwaka 2026. Kumbukeni, Mwaka 2025 tumeupitisha pasipo ujenzi. Mwaka 2026 tutajenga. 2026 tutaendelea na ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo tutayaweka katika kipaumbele 2026 ni kumjengea Bwana nyumba yake. Alafu mimi niliwaambia viongozi, kama kuna jambo ambalo linauponya sana moyo wa baba yetu ni kuona hili jengo linaendelea kujengwa. Mnanielewa wana Mungu eh? Yaani moyo wa Profesa Nywage, yaani unaweza ukapona sana akiona watoto wake wanaendelea kuijenga hii nyumba. Unajua ni kutoka kwenye maono ya yule baba tumeingia kwenye hii nyumba. Kama sio yule baba tungekuwa bado tuko pale. Pengine mngekuwa na mchungaji Ndauka na mchungaji Tiba mngeendelea kuabudu pale. Yaani sisi tukijilinganisha na watu ambao wanaabudu kwenye masafleti, sisi tuko juu sana pale. Lakini yule mzee alisema hapana, mimi nataka nimjengee Mungu nyumba yenye utukufu. Na tukaanza hapa kwa ugumu wa aina yote ambayo nyewe mnaufahamu. Mwaka 2025 tumepumzika sana. Mungu atusaidie 2026 tufanye kitu kwa ajili ya Bwana. Haleluya. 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 Na kupitia mahubiri yangu haya niwatangazie tutakuwa na mechi mwezi wa 5. Nitawatajia tarehe, mwezi wa 5 tuna mechi. Haleluya. Anza kujipanga tangu leo. Kwa nini tumepeleka mwezi wa 5? Kwa sababu mwezi wa pili tunataka tukalie viti vingine. Oh, tunahitaji fedha zako kwa ajili ya viti vingine. Tukishakuwa na viti vingine afu tunapanda hapo juu tunanyanyua jengo. Haleluya. Amen. Jambo la nne. Jambo la nne 2026. Kila daraja lililobomoka linakwenda kujengwa. Kila daraja lililobomoka miongoni mwetu linakwenda kujengwa. Kwa maana ya kwamba mwaka 2026 tunataka tuimarishe mshikamano ya wana Shalom, umoja wa wana Shalom, kubebana kwa wana Shalom. Ndio maana tumeanza na yale maombi ya kuombeana, yale nishike nikushike kwa muda wa miezi mitatu. Tunaanzia kwenye maombi, lakini baada ya pale tutashirikiana katika mambo mengi ambayo tutayazungumza katika asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya. Sasa haya yote niliyosema, haya mambo manne hayawezi kufanikiwa yakibaki kwenye kichwa cha wachungaji. Ni lazima yafanikiwe pale ambapo sisi tutatembea kwa pamoja katika kuyafanya hayo, yanafanikiwa. Maono ni ya kanisa. Haleluya. Sasa tunachohitaji kufahamu kwamba tukishakuwa na maono tunapaswa kujua namna ya kupanga hayo maono katika mwaka tunatekelezaje na jinsi ya kuyasimamia na wajibu wa kila mshirika katika kusimamia maono. Haleluya. Haleluya. Amen. Na sasa ili tuweze kufanikiwa katika hayo mipango yote na maono ya mwaka katika kanisa, ni lazima tumshirikishe Mungu kwanza, na ndio maana kuanzia kesho tunaanza maombi. Kuanzia kesho tunaanza maombi. Maono na hamu yetu kwa Bwana tunaiweka kwenye maombi ya kuanzia kesho. Niwaombe sana Wakristo wa Shalom, kuanzia kesho tushiriki kwenye maombi ya kuusajili mwaka 2026 kama tupendavyo sisi kwa Bwana. Jambo ambalo ni kuombe mpendwa, ni kutafakari tu kwamba kwa nini mimi? Kwa nini mimi kila program fulani ya maombi kuanza kanisani waga sina nafasi? Yaani maombi yale, kila maombi yanayotangazwa, yani kuna mwa fulani ambaye hahudhurii hata siku moja. Na sasa tunapoteza ile nguvu ya pamoja, wapendwa, tunakosa ile nguvu ya pamoja. Msi Mungu akupe neema. Najua unabanwa na mambo mengi, Mungu akupe neema hata ya kuja kuomba nusu saa pamoja na sisi. Yaani umepata nafasi saa 11:30, come to church. Umepata nafasi saa 12 kasoro kama Zeno, come to church.
Bwana asifiwe. Zeno miwa wananifurahisha sana. Yaani Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Maana yule Zeno akitoka kazini saa 12:10 afu ni siku ya maombi ananyosha goti kuja kanisani, akija hapa bado dakika 3. Lakini amejisajili. Naelewa eh? Na kuna wengine wakitoka kazini saa 10:30 au saa 11 na saa hizi siwezi kwenda kanisani jamani. Wacha tu niende nyumbani kwanza. Niende nyumbani maana nyumbani kwenyewe nimekuacha kueleweke eleweki. Na kesho pia kueleweke eleweki, kesho kutwa kueleweke eleweki. Wewe unakuwa sio sehemu ya kusanyiko la wana wa Mungu. Mungu akusaidie mpendwa, uhakikishe kwamba unashiriki kwenye hii mikakati ya kikanisa 2026. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnanielewa wapendwa? Mnanielewa eh? Ehe. Sasa nimalize na mambo machache. Mambo yote ambayo tutakubaliana leo yanahitaji kusimamiwa na kila mmoja wetu. Kusimamiwa na kila mmoja wetu. Wazee na mashemasi wao wameweka, wazungu wanasema inaitwa commitment, yani makubaliano mbele za Bwana. Wameweka makubaliano, na mimi sitataka kuyasema hapa makubaliano yao, lakini wameweka makubaliano mbele za Bwana, na mimi nilisikia namna ambavyo wao watasimama kwenye nafasi zao mwaka 2026. Na kwa hivyo kanisa zima tunalazimika kusimama kwenye nafasi zetu ili tuweze kwenda pamoja. Haleluya. Na tunasema haya maono yote tunayaandika ili kila mtu akiyasoma aelewe na kukumbuka ya kwamba tunapaswa kufanya mambo haya. Tusimamie kwa pamoja. Viongozi wa idara wanayajua, mshirika wa kawaida anajua mwaka huu tunatembeaje, tunakwendaje mwaka 2026. Haleluya. Na nina mambo mengi ya kusema, lakini niseme hivi, neno la mwisho. Kanisa lolote likishakuwa na maono na wakasimama kwenye yao maono yao, linakuwa kiroho. Linakuwa kiroho. Kanisa ambalo halina maono linakufa kiroho. Kimwili litakuwepo, kanisani watakuwepo, lakini kiroho tunashuka, tunaduka. Lakini pia kanisa lenye maono huwa linafanikiwa kuwa na mshikamano. Bwana asifiwe. Wanashikamana hivi, wanakuwa na umoja kwa sababu kuna mambo wamekubaliana kufanya. Yale waliokubaliana kuyafanya, kwa sababu ndio maono yao, wakati wanayafanya yanawafanya wawe wameshikamana hivi. Bwana asifiwe. Maono yasipofanikiwa, hao watu hawajashikamana bado. Lakini pia maono hutoa matunda yanayoonekana. Yaani ni rahisi kufanya tathmini mwisho wa mwaka kwamba tulimsihi Mungu atusaidie kwenye maeneo haya na katika maeneo hayo sisi tunafanikiwa. Kwa hiyo yanatimia tu pale ambapo kwanza yamepangwa, alafu yanasimamiwa vizuri na kila mshirika anapowajibika kwenye nafasi yake. Maono yapangwe na yakishapangwa yasimamiwe kwenye utekelezaji, na kila mshirika anashiriki katika kuyatekeleza yale maono. Tumefanikiwa, tumeshinda. Haleluya. Naomba simama kwa miguu yako. Katika nukta hii, tembelea Shalom, Mungu usinipite. Utakapotembelea wengine mwaka 2026, Bwana usinipite. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite Bwana Yesu, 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 unisikie unapozuru, Yesu, Yesu, unisikie, unapozuru wengine, Bwana usinipite. Mwambie Bwana Yesu kwamba ninajiunganisha na maono ya mwaka 2026, na pale ambapo Bwana utalitembelea kanisa la Shalom usinipite, katika jina la Yesu Kristo mfalme na Mungu wangu. Mwaka 2026 nimeanza pamoja na watoto wako, nimeanza pamoja na watakatifu wako. Bwana, tumesimama katika madhabahu hii takatifu. E mfalme wa wafalme, umenifanya kuwepo katikati ya kusanyiko hili, umenifanya kuwepo miongoni mwa mwana wako. E Bwana, mwaka 2026, e mfalme wa wafalme, yapo maono ambayo umeyaweka kwa ajili ya kanisa letu. Huu ni mwaka wa ushindi, huu ni mwaka wa kufanikiwa, huu ni mwaka wa kusonga mbele, huu ni mwaka wa kuinuliwa, huu ni mwaka wa kuondoka kwenye vifungo na magereza ya aina yoyote katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu katika mwaka 2026 Bwana unakwenda kutufundisha mikono yetu kupigana. Tutapigana e Bwana, tutapigana e Mfalme, katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Nitapigana Mfalme, nitapambana pale Mfalme, ninaona ushindi ukitimia katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. E Bwana wa mabwana, nifanye kuwa sehemu ya jeshi, jeshi lenye mamlaka yako, jeshi lenye nguvu yako. Nifanye kuwa sehemu ya mamlaka inayofunika mamlaka nyingine zote katika jina la Yesu Kristo. Maana mikono yangu hii haitakuwa mikono ya kawaida, kinywa changu hiki hakitakuwa kinywa cha kawaida, maneno ya kinywa changu hayatakuwa maneno ya kawaida, bali e mfalme wa wafalme, mambo yapate kutokea, yatatamka mambo na mambo yatapata kutokea katika jina la Yesu Kristo. Mfalme na Mungu wangu, ninalitukuza jina lako. Amani, neema yako iwe pamoja na kila mtoto wako, kila mtoto wako ambaye umemsajili kwenye hii madhabahu. Bwana ukampe neema, kwa sababu si kwa akili wala si kwa maarifa wala kwa ujuzi, bali kwa neema inayotoka kwako Mungu tunaweza kushinda. Bwana tunaweza kutembea pamoja na wewe. Bwana tunaweza kushikamana nawe. Nawe Mungu unakwenda kututegemeza, nawe unakwenda kutuneemesha katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tukitembea pamoja na wewe tunashinda e Bwana, tukisimama pamoja na wewe tunashinda e Bwana, maana wewe ndiye uliyesema kwenye neno lako ya kwamba ukiwa upande wetu ni nani awezaye kuwa juu yetu? Nawe Bwana mwaka 2026 uko pamoja nasi, umesimama upande wetu Bwana, nasi tu washindi kwa sababu tunasimama na wewe, nawe utatusaidia katika jina la Yesu. Mfalme na Mungu wa uweza, asante kwa sababu Mungu utatusaidia watoto wako kutembea katika njia hii kwa utukufu wa jina lako. Amen. Amen. Basi naomba tukae. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa nitaomba mashemasi tutoe kabisa sadaka ili tukianza baraza hapa tuwe tumeshamaliza na kutoa sadaka kabisa. Praise and worship, karibuni hapa mbele. Amen. Naomba kanisa tusimame. Naomba kanisa tusimame. Wale ambao wana bahasha za zaka waje kwanza hapa mbele.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya watoto wako ambao wamekuja hapa mbele kwa ajili ya kukutolea matoleo ambayo wameyashika kwenye mikono yao. Ninaomba Bwana ukapate kuyapokea matoleo haya madhabahuni pako, kwa sababu Mungu watoto wako wametoa kwa kupenda na wanajua kwamba wanakutolea wewe Bwana uliye mpaji wa vitu vyote. Ninaomba Mungu baraka zote za Ibrahim zikaambatane nao na kila ambacho Mungu aliahidi kwenye neno lako katika matoleo haya yakapate kutimia kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kamate sadaka zetu. Mfalme na Mungu wetu mwaminifu, tunakushukuru Mfalme kwa kuwa uhai tulio nao tunao katika mwili wako na katika damu yako. Tunakushukuru Mungu kwa zawadi ya uzima, kwa sababu Bwana ulitangulia wewe kukubali kuwa sadaka ya ukombozi wa maisha yetu. Nasi Bwana tunaleta kwako sadaka ambayo ni sehemu tu ya maisha na baraka ambazo Mungu umetubariki kwazo. Tunaomba Bwana ukapate kukubali kuyapokea matoleo haya kutoka mikono ya watoto wako. Zisiwe fedha tu za kawaida, bali Mungu ziwe ishara ya mioyo inayojitoa kwako kwa sababu ya utumishi wa nyumba hii na hekalu hili. Bwana ukafanyike baraka pia katika maisha yao, kwa sababu watoto wako wanakupenda. Lakini Bwana tunajua ya kwamba upendo wako kwetu ni mkubwa kuliko vile ambavyo sisi tunakupenda. Tunaomba Bwana rehema na neema yako ikawe pamoja na kila mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana, nimerudi tena.
Karibu tumtolee Mungu afu narudi tunakaa.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Bwana
Bwana, nimerudi tena.
Yesu,
Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana
Bwana, nimerudi tena.
Yesu,
Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana
Bwana, nimerudi tena.
Yesu,
Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Jibu umetutendea, mimi nimerudi, japo
Umeomba mengi, umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila nachambua thamani ya ili moja ulilolitenda. Wale wengine kenda, mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitenda.
Bwana
Wenye
nimerudi tena.
Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Oh Bwana, e Bwana, oh Yesu,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila
Tunaweza tukakaa. Sasa naomba tusikilizane, tuelewane. Tunaanza kikao cha baraza la kanisa, lakini kumbukeni liko ndani ya